Queendarleen kaweza kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwa sasa Queendarleen hatumii ule ukurasa atumii ile peji yake kubwa, bali anatumia, kuna peji inaitwa Queendarleen News, Queendarleen News, ambako huku anakuwa anaposti video pamoja na maposti yake tofauti tofauti. Sasa hapa ameweza kuposti hii video akiwa na mume wake hapa, na Queendarleen anasema kuwa amenenepa sana, ili shingo hili limekuwa linene sana. Sasa akawa na jiuliza kuwa afanye nini ili hizi nyama za shingo, hizi mashavu mashavu haya yaweze kuondoka. Mume wake akasema punguza kula, kitu ambacho Queendarleen kikawa kama kimemkera kwamba ina maana yeye anaonekana mrafi, mroho, anakula kula hovyo. Akamwambia yule mume wake Isihaka kuwa kwa hiyo mimi kwetu naona nilikuwa gasili na kula sana kwako, mbona unanisimanga sijui nini. Unajua zile na utani wa hapa na pale na nini. Safi, nadhani tuangalie hapo hiyo video. Watu bwana wamemisi sana Queendarleen bwana sana. Wamemisi, watu wanaona yuko kimya, asemi kitu, haongei kitu, yupo kimya. Kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza kwamba vipi jamani, vipi, ameacha mziki au vipi? Lakini kwenye matukio labda kwenye location, kwenye malocation ya pale WCB Wasafi, Queendarleen anakuwagepo. Kwa hivyo bado yuko pale Wasafi, bado labda anafanya muziki, lakini ndio hivyo afanyi. Anafanya muziki lakini afanye kwa sababu yuko signed under record label WCB mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Sasa tuangalie jamani hiyo video.
Mungu, nataka nifanye mazoezi kwa ajili ya hizi zitoke hizi. Nafanyaje? Hizi.
Punguza kula.
Punguza kula. Ha? Sasa baba una wazimu kweli. Masuala ya kula na kupunguza nini leo zinahusiana nini?
Nataka kutoa.
Ha? Vimume wangu mimi nakula mimi.
Natupa.
Eh?
Unatupa.
Na sasa Amina naye anaikula.
Yeah.
Sasa una mijiti mpaka sasa hivi. Unanisakizia mimi nakula. Mimi nakula kitu gani? Baba una haya wewe mweusi. Mimi nipunguze kula kwa kilo kitu ki, yani manyanyaso jamani, mtu akiamua kunyanyasa akikuona unakula sana. Yani ina maana mimi kwetu siri nakula sana kwako. Eh. Nakuuliza, kwa hiyo mimi kwetu siri ninakula kwako, kwa hiyo unaniambia nipunguze kula. Ina maana mimi mloo. Eh.
Kama shavu hayo.
Nakuuliza mimi mloo.
Ah, zaidi
Eh, hayo ndio manyanyaso nisiyotaka mimi. Nimekuuliza swali lingine unaniambia nipunguze kula. Kula na kuna husiana nini? Kama umenichoka, kama unitaki niambie tu nijue moja. Usinyanyase masuala ya kula kula, umesikia we baba? Unajua na kile ni sisi tupo na ndo tupo wengi sana, yani hampumui muhimu. Unaongea jambo tunakubadilishia maneno. Usifanye masiara. Ukileta mtani, ukileta utani tunakufanyia mzaha. Maisha yanakuwa mazuri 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 na noga. Ukileta utani tunakufanyia masiara. Oh, ulikuwa
Kama ambavyo tutoka kuangalia, Queendarleen akasema huyu baba Isihaka vipi eti nisile awe we kuweza. Sasa hapa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema hebu anza mazoezi bwana, kaiki moja ya kucheka sana. Huyu ni Mashalavu, mwambia Queendarleen kuwa aanze mazoezi. Huyu anasema toa ngoma big boss, toa ngoma. Huyu akaja akasema ana jeuri ya mdomo tu, ngoma hana. Ana jeuri ya mdomo tu, lakini jeuri ya kutoa ngoma hana. So watu wanamwambia hivyo kwa sababu wameona kimya muda mrefu. Huyu anasema kwa nini usile jamani? Kwa nini usile jamani? Huyu anasema kwa nini dada yetu kipenzi wa taifa anasema acha kuimba, kwamba kwa nini dada yetu wa taifa, dada yetu kipenzi wa taifa umeacha kuimba? Yani alivyoiandika jamani. Haya, hawa ndio unakuta kuna watu huko kwenye mashabiki wa 2gether wanasema bwana hujui kusoma. Lakini changamoto ambazo nakutana nazo katika kusoma hizi comment ni hatari aisee. Nadhani ungekuwa ni wewe ungekuwa umeshachemka kitambo.
Huyu anasema kuwa hapo Baba B amezingua, kula mwaya, kula mwaya, kula kujigaragaza. Huyu anasema chimbo la saa za kiume. Okay. Huyu anasema kwamba mbona umepaniki anti? Mbona umepaniki anti? Huyu akaja akasema kuwa nakupenda sana my sister Queendarleen. Huyu anasema kwamba akajambe mbele huko. Huyu anasema hivi huyu baba ndo asha mchukua mazima. Du, hatari. Hatari sana. Kwani jamani hakumchukuaga mazima? Mwanzo toka wameingia kwenye mahusiano si walichukuana mazima. Queendarleen ameingia kwenye mahusiano na Isihaka, wakaoana na kuoana na nini, mambo yakawa public na nini safi. Kwa hivyo jamaa kuanzia awali alimchukua mwanamke wake mazima. Hakuwahi kuto mchukua mazima. Huyu anasema kwamba hivi huyu baba ndo amerudia comment huyu sasa kwamba unaongea kama mwanao. Huyu akacheka, mwingine akacheka sana, mwingine akasema da Queendarleen, umenifurahisha sana, eti kwa nini usile? Anakusimanga huyo, achana naye. So anamwambia huyu akaja akacheka kweli kweli. Frank Luo amecheka kinyama, anajiita Chosen, ameweka emoji ya ua rose. Huyu hapa anasema tumekumisi sana Queendarleen, tunaomba utoe wimbo bwana. Tumekumisi sana Queendarleen, tunaomba utoe wimbo bwana. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema dada upo mikono salama kwa Isihaka. Huyu akaja akasema anasubiri waja huku chini nione komenti zao. Huyu akaja akasema chawi la taifa wewe. Hawa ni wale ambao walimchukia Zuchu kuanzia kipindi kile, siku za makampeni na nini. Queendarleen aliongeaga kitu ambacho kikamfanya watu watoe upendo kwake.
Mume wangu nataka nifanye mazoezi kwa ajili ya hizi zitoke hizi. Nafanyaje? Hizi.
Punguza kula.
Punguza kula. Ha? Sasa baba una wazimu kweli. Masuala ya kula na kupunguza nini leo zinahusiana nini?
Mpango ndoa.
Ha, vimume wangu mimi nakula mimi.
Natupa.
Eh?
Unatupa?
Na sasa Amina naye anayekula.
Yeah.
Sasa una mijiti mpaka sasa hivi. Unanisakizia mimi nakula. Mimi nakula kitu gani? Baba una haya wewe mweusi. Mimi nipunguze kula kwa kilo kitu yani manyanyaso jamani, mtu akiamua kunyanyasa akikuona unakula sana. Yani ina maana mimi kwetu siri nakula sana kwako. Nakuuliza, kwa hiyo mimi kwetu siri ninakula kwako, kwa hiyo unaniambia nipunguze kula, ina maana mimi mloo.
Kama shavu hayo.
Nakuuliza mimi mloo.
Ah,
Hayo ndio manyanyaso nisiyoyataka mimi. Nimekuuliza swali lingine unaniambia nipunguze kula, kula na kuna husiana nini? Kama umenichoka, kama unitaki niambie tu nijue moja. Usinyanyase masuala ya kula kula, umesikia we baba? Unajua na kile ni sisi tupo na ndio tupo wengi sana, yani ampumuya muhimu. Unaongea jambo tunakubadilishia maneno. Usifanye masiara. Ukileta mtani, ukileta utani tunakufanyia mzaha. Maisha yanakuwa mazuri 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 na noga. Ukileta utani tunakufanyia masiara. Oh, ulikuwa.